Sana.
Amen.
Mimi kwa jina naitwa Elfida Charles, mimi ni mwenyeji wa hapa Zogwali.
Nani?
Elfida Charles.
Elfida.
Eh.
Ndiyo, Elfida, karibu.
Mimi namshukuru Mungu kwa kweli kwa sababu katika mapito mimi pia ni mojawapo wa kupita. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi pia nilikuwa nashukuru, nilikuwa napenda kwanza nikasema ngoja kwanza nitafute hata sadaka nikamshukuru Mungu, lakini kila nikikaa nasema kwa nini nikae wakati Mungu kanitendea. Bwana Yesu asifiwe. Mimi kwa kweli nilikuwa nimekulia katika dini ya Kikristo, lakini baadaye nikaja nikasilimu nikawa Muislamu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini huyo huyo mtu ambaye alikuwa amenisilimisha yeye hata msikitini alikuwa aendi.
Aendi.
Bwana Yesu asifiwe. Lakini mimi pia kwa kielele changu nikaona kwa nini sasa nimeshasilimu nimebadilisha dini, kwa nini nisiende msikitini? Nikatoka hapa nikaenda msikitini. Bwana Yesu asifiwe. Jamani, mtanisamea kama tuko madini mbalimbali.
Wewe ongea tu.
Nashuhudia kile Mungu ambacho alinitendea. Bwana Yesu asifiwe.
Ongea tu, uwe na amani. Amen.
Kwa kweli mimi nilitoka hapa nikaenda msikitini mara ya kwanza. Nilipoingia tu ustadhi ambaye anatubu huko mbele, mimi nikawa nimelala, usingizi ukanipitia. Ilikuwa ni mwezi wa Ramadhani. Nikaenda tena Ijumaa nyingine nikawa nimelala. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo baada ya kulala, kwa kweli mimi vilinijia vitu watu, yani kama watu wawili wenye sura nzito. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo zile sura mimi zilikuwa zinanitisha nikiwepo usingizini. Zinanitisha, yani sura moja ilikuwa ni sura nzito sana alafu ni pana, na sura moja ilikuwa ni sura tu kama binadamu lakini meno yalikuwa yametokea nje. Bwana Yesu asifiwe. Kweli niliporudi nyumbani nilimwambia baba mkwe, nikamwambia baba, mbona mimi nimeenda msikitini sijaelewa. Kwa kweli mimi msikitini siendi tena. Bwana Yesu asifiwe. Ni kwa sababu nilikuwa na imani hizo mbili. Nimetokea katika dini ya Kikristo nikaenda kuchanganya mambo mengine. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kweli mimi toka siku hiyo nikasema mimi msikitini jamani siendi tena, narudi kwenye dini yangu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa kweli mimi nilitengwa na familia nzima pale nyumbani, walinikalia vikao, lakini niliendelea kumtukuza Mungu kwa njia nyingine. Angekuwepo mdogo wangu Askola na hisi leo kapata mwaliko Sinza. Bwana Yesu asifiwe. Ndio nilikuwa nakaa naye pale nyumbani, hata kula yetu pia tulinyimwa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini nilisema kwa uwezo wa Mungu nitakula. Bwana Yesu asifiwe. Tunatoka tunaenda kanisani, tunarudi tunakuta mtu hayupo. Baba yuko wapi? Baba hayupo. Baba anakaa huko hata wiki, lakini nilikuwa nakula kwa uwezo wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kweli ndugu wapendwa, mimi nataka niwatie moyo. Yaani ukisimama hakika Mungu atakuona. Nilisimama nikasema Mungu naomba unione kwa hili. Kanisani sitaki uende. Nikasema mimi kanisani nitaenda. Kwa kweli nilifunga safari, niliondoka Singida. Mimi ni Mnyiramba. Bwana Yesu asifiwe. Niliondoka nyumbani nikawashirikisha wazazi wangu. Wazazi wangu wakaniambia mama simama. Walimpigia simu wakamwambia baba, kama unamtaka huyo mwanamke, sisi kwetu wote tumeokoka. Tunaomba mwache huyo mwanamke apate kumtii Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Akasema mimi nakubali, basi ataenda kanisani, naomba mke wangu arudi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kweli mimi Joyce mwanangu popote alipo nasema kwamba yani Mungu amtie nguvu popote pale alipo.
Amen. Anakutazama Joyce.
Akaniambia mama, kuna kanisa lenye upako kwa mchungaji Filipo, mama nakuomba uende utabarikiwa. Nikamwambia mwanangu kweli? Akanambia kweli. Nikasema da, mwanangu toka nianze maisha yangu mbona magumu hivi? Kwa kweli mimi nimepitia. Nilipojenga nyumba tu, yani riziki ndo zilipoishia hapo. Nyumba imesimama, madirisha mengine bado, lakini nikaishia hapo. Bwana Yesu asifiwe. Nikaja Jumamosi ya kwanza kweli nilimuona Mungu. Jumapili nikaja hapa, nina wiki mbili sijui tatu naona. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kweli mimi Mungu nimemuona. Yaani ndugu wapendwa, mimi naambia Mungu wa mahali hapa yupo. Bwana Yesu asifiwe. Yaani kwa kweli leo ilikuwa sio makusudi yangu kusimama hapa, maana nimesimama kama nahubiri, nina furaha. Siku ya Alhamisi mume wangu akakutana na mchungaji serikali ya mtaa. Bwana Yesu asifiwe. Akarudi hapa akaniambia, akanipigia simu, mimi nimekutana na mchungaji. Nikamwambia nimekutana na mchungaji eh. Nikamwambia siwahi kunyumbani, maana kulikuwa kuna kikazi kidogo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa kweli mimi maisha yangu yalikuwa shida mpaka wanangu wananiuliza, mama, mbona tulikuwa kwenye nyumba za kupanga tulikuwa tunakunywa chai ya maziwa, mbona sasa hivi chai ya maziwa hakuna? Bwana Yesu asifiwe. Nikamwambia wanangu tuendelee kuomba kwa Mungu tutapata. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mimi siku ya Alhamisi kwa kweli siku niliyomaliza kufanya waridi siku hiyo ya Alhamisi. Mimi walinifanyia waridi, bwana nimekutana na TANESCO njiani. Vipi? Una hela hata kidogo tukuingizia umeme? Bwana wapendwa, Mungu wa mahali hapa yupo. Nimeingiza umeme yani kwa bei ambayo sikutegemea, na mimi mchungaji pasta sasa nitakuwa namuona kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe.
Weka makofi kwa Yesu. Makofi yetu shangwe.
Haleluya.
Ehe, moyoni.
Kwa hiyo tuseme Mungu wa mahali hapa kweli yupo. Joyce mwanangu pia naye alipoondoka afika kule kupata kimtihani kidogo, kanipigia simu. Aliponipigia simu akaniambia mama, ila kwa kuwa ninaye Mungu aliye moyoni ili litapita. Kweli kesho yake ananipigia simu ananiambia mama, tatizo langu mimi Kwa kweli wananitibia wenyewe. Kwa hiyo yani wananipenda, watanitibia wenyewe kwa gharama zao. Kwa hiyo naendelea kumshukuru Mungu wa mahali hapa kwa kweli. Bwana Yesu asifiwe. Niseme tu nitakuja kumshukuru Mungu, kibali atakachonipa nitakuja kumshukuru Mungu siku nyingine.
Barikiwe sana mama yake na Joyce, mama mdogo eh? Mungu akubariki sana. Huyo bwana ni mhubiri huyu.